Swali la nyongeza, Mheshimiwa Susan Lyimo.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Spika, nilitaka kujua hii hospitali ya wilaya ambayo inajengwa hapo Kivule inagharimu kiasi gani, kwa sababu mpaka sasa hivi anasema zimeshatoka shilingi milioni 1.9. Lakini swali la pili, Mheshimiwa Spika, mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla una idadi kubwa sana ya wananchi na hospitali nyingi zimepandishwa hadhi. Kwa mfano hospitali ya Amana ya Ilala ambapo wananchi wa Kivule wanakwenda pale, lakini mpaka leo huduma za afya bado ni mbovu sana. Je, sasa serikali una utaratibu gani kuhakikisha kwamba hospitali hizi zinazopandishwa hadhi ikiwemo na hii inayojengwa inakidhi mahitaji ili wananchi waweze kupata huduma ya afya ambayo ni haki yao ya msingi?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais, TAMISEMI, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Jafo.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Susan Lyimo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kama alivyosema sehemu ya Kivule ina changamoto kubwa sana. Ndio maana tumeamua ujenzi wa ile hospitali ya wilaya, na kwa miundombinu yote mpaka inakamilika hospitali ya wilaya inagharimu takriban bilioni 24. Lakini katika zoezi la kwanza ambapo katika bajeti niliyosema kwamba kumetengwa shilingi milioni 900 ya kwanza, na mkandarasi yuko site na ameshaanza katika stage ya foundation. Mkataba uliosainiwa na Score Building na Contract Limited utagharimu karibuni shilingi bilioni 1 na milioni 19. Huu ujenzi huu manake utafanikisha sasa angalau sehemu ya OPD ianze kukamilika. Lakini katika sehemu ya pili ni kwamba hospitali ya Amana imepandishwa hadhi, ni kweli. Lakini ukiangalia manispaa ya Ilala ni eneo lina changamoto kubwa sana. Ndio maana tunajenga hospitali ya Kivule. Lakini sambamba na hilo, kwa sababu jimbo la Ilala ni pana, kulikuwa na harakati ya kujenga sehemu maalum ya kina mama na watoto katika eneo la Chanika, katika kituo cha afya cha Chanika. Lakini tunashukuru Wizara ya Afya na serikali kwa ujumla kwamba nini kimefanya katika maeneo hayo ni kupandisha vituo viwili vya Pugu pamoja na Chanika. Lakini sambamba na hilo, manake jambo linalofanyika maeneo ya kata ya Ilala ambayo imetanuka, kuna hospitali nyingi, zahanati nyingi ambazo nimesema pale awali zinafanyiwa ukarabati na zingine kuhakikisha kwamba vituo vya afya vinafanya kazi vizuri. Lakini kwa nini sasa hii hospitali ya kupandisha hadhi itaweza kufanya kazi vizuri? Ndio maana katika bajeti ya mchakato wa mwaka huu mtaona bajeti ya Wizara ya Afya itakuwa imejielekeza kwa kiwango kikubwa kuhakikisha kwamba bajeti ya dawa inaongezeka kwa kiwango kikubwa kukidhi ili ongezeko la watu na ongezeko la mahitaji ya wananchi katika sekta ya afya.
Waheshimiwa wabunge, tuendelee na Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Swali linaulizwa na Mheshimiwa Faharia Shomari Hamis wa viti maalum.
Je, ni viongozi wangapi wa kitaifa wametembelea Zanzibar kuanzia mwaka 2010 hadi 2015? Na je, serikali haioni kwamba viongozi wa kitaifa kutembelea Zanzibar inaleta chachu na upendo kwa wananchi dhidi ya muungano?
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Faharia Shomari Hamisi viti maalum lenye sehemu A, B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha kuanzia 2010 hadi mwaka 2015 viongozi wote wa kitaifa, yaani Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walitembelea Zanzibar. Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitembelea Zanzibar mara 20. Mheshimiwa Ghalib Mohamed Bilali ametembelea Zanzibar zaidi ya mara 30. Na Mheshimiwa Mizengo Kayanza Pinda ametembelea Zanzibar zaidi ya mara 12. Mheshimiwa Spika, nakubaliana na hoja kuwa viongozi wa kitaifa kutembelea Zanzibar inaleta chachu ya upendo kwa wananchi kuzidi kuimarisha muungano wetu. Ziara za viongozi wa kitaifa huambatana na kuangalia utekelezaji wa shughuli za kijamii, kiuchumi na kisiasa, kuongea na wananchi na kutoa maagizo na maelekezo kwa viongozi wa serikali. Aidha, Ziara hizo zinatoa fursa ya kufanya mazungumzo na viongozi wa kisiasa wa Zanzibar, hali ambayo pia inastawisha muungano wetu.
Mheshimiwa Faharia, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza nashukuru Mheshimiwa Waziri amelijibu uzuri swala lake na vile vile linatoa siha kwa Wanatanzania. Lakini nina masuala mawili ya nyongeza. Swala la kwanza linasema hivi: mawaziri wadogo katika miaka 1964 mpaka 1970 walikuwa stesheni yao ya kazi inakuweko Zanzibar, ili wanapata kuelewa. Mawaziri wanabakia bara, mawaziri wadogo ambao walikuwa wizara zao za muungano huwa wanabakia Zanzibar. Je, Mheshimiwa Waziri, suala hili analionaje kwa upande wa wizara za muungano? B, kwa kuwa mawaziri wa muungano wana haki kuweko Zanzibar mara kwa mara, ambao kutembelea katika taasisi zao za kazi, kwa nini wasijipangie kila baada ya miezi mitatu wabakie Zanzibar angalau kwa wiki moja kuona maendeleo ya Zanzibar na kuweza kupata ukweli wa utendaji wa kazi uliokuwepo pale? Asante Mheshimiwa Spika.
Majibu ya maswali hayo mawili, Mheshimiwa Mpina, Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi hii niweze kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Faharia Shomari Hamisi kama ifuatavyo. La kwanza ni kuhusu mawaziri wadogo hasa wenye zile wizara ambazo zinahusu muungano kubaki Zanzibar. Napenda nimhakikishie Mheshimiwa mbunge ya kwamba sisi ni mawaziri ambao ni wasaidizi wa mawaziri wetu ambao tuko katika hizi wizara za muungano. Nachotaka nimhakikishie tu kwamba sio tu kwamba kubaki Zanzibar, tutafanya kazi ya kuendelea kumsaidia Mheshimiwa Waziri katika maeneo yote yanayohusu. Nachotaka kumhakikishia kwa dhati kabisa ni kwamba mawaziri hawa, mimi mwenyewe nikiwepo na ofisi yangu ambayo iko hapo ofisi ya makamu wa rais pale Tunguu Zanzibar, nimepanga ratiba ya kuwepo ofisini pale mara kwa mara, na shida zote na majukumu yote yanayonihusu mimi kwa maana ya wananchi wa Zanzibar watanipata kwa urahisi sana. Na vile vile kwa sababu ofisi hii ndio ambayo inaratibu mambo ya muungano, wizara zote za muungano zinazohusu muungano tumeshatoa maelekezo ya mawaziri na manaibu waziri kuhakikisha kwamba katika maeneo yao wanatenga muda mwingi wa kuwepo Zanzibar pia, ili wananchi wa Zanzibar wasipate hofu, wasipate shida ya kupata huduma. Kwa hiyo unapozungumza sasa hivi nataka kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba sisi kama manaibu waziri hatutapungua Zanzibar na wala hatutapungua upande mwingine. Kwa hiyo tupo mahala popote kwa ajili ya kushughulikia matatizo yote ya wananchi. Lakini kwa maana ya waziri wangu wa muungano kuwepo kule mara kwa mara, ni hivyo hivyo, ni sawasawa hivyo hivyo kwamba tumeshakubaliana ofisini mimi na waziri wangu, na mpaka sasa hivi anaenda mara kwa mara tu Zanzibar. Mheshimiwa mbunge ametutaka at least kwa miezi mitatu tuwe kule, lakini sisi karibia kila mwezi tunaenda Zanzibar na tutaendelea kufanya hivyo ili kuhakikisha kwamba wananchi wa Zanzibar hawaoni gap lolote linalohusu mambo ya muungano.
Asante, tunaendelea. Bado.